Yes, ni aje mwanafamilia na mfuatiliaji wa Goja Media. Leo ni siku nyingine tena, it's another time, tunakuletea zile habari ambazo zimekick ama zimegonga vichwa vya habari kunako kwenye mitandao ya kijamii kuhusu michezo na burudani, na moja kwa moja tunakimbia mpaka pale Msimbazi. Yes, tunakumbuka kwamba timu ama vilabu vya hapa Tanzania viko kwenye usajili, vinafanya usajili kuelekea msimu mpya wa 2026 2027. Yes, hakuna habari njema ama habari kubwa ambayo mashabiki wa Simba Sports Club wanatamani kuisikia ama wanatamani waisikie kama taarifa ya ujio wa Feisal Salum Fei Toto. Yes, kabla sijaenda kukufahamisha nini kinaendelea pale Msimbazi kuhusu Feisal Salum, naomba kwanza usubscribe, lakini pia uturn on all notification ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu. Ebanae, Feisal Salum Fei Toto Abdallah tayari ni mwana Simba na kesho anatambulishwa rasmi pale Msimbazi. Unaambiwa Feisal Salum Fei Toto, Simba Sports Club wametumia pesa kubwa sana, wametumia gharama kubwa sana kumpata Feisal Salum. Tunakumbuka kwamba Feisal Salum alikuwa ana mkataba bado na Azam Football Club, mkataba ambao ulikuwa bado ni mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo Simba Sports Club wameamua kuvunja mkataba huo na kumchukua mchezaji huyo, kwa maana ni mchezaji ambaye wamemtaka kwa muda mrefu. Simba Sports Club ni klabu ambayo imemtaka Feisal Salum kwa muda mrefu toka akiwa Young Africans, lakini hawakuweza kumpata kwa sababu hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga vimekuwa na utani wa jadi, lakini pia kupitia huo utani umekuwa ni kama uadui. Kwa hiyo vimekuwa ni vilabu ambavyo haviwezi kuuziana mchezaji moja kwa moja. Kwa hiyo Young walivyoshindwa kumuuza nini, I mean Simba walivyoshindwa kumchukua kutoka Young, Feisal Salum ikabidi aende Azam Football Club. Kwa hiyo kumng'oa pale Azam Football Club imekuwa ngumu sana kiasi cha kwamba wameamua kutumia pesa nyingi sana, pesa ama gharama kubwa sana kumng'oa pale Azam Football Club. Yes, kwa maana pale Azam Football Club ni sehemu ambayo akiwako mchezaji ama ukimtaka mchezaji kumchukua pale kumvunjia mkataba inatakiwa ujipange. Yes, kwa maana Azam Football Club sio timu ambayo inauza mchezaji kwa sababu ya manufaa, sio timu ambayo inauza mchezaji kwa sababu ina njaa. No, ni klabu ambayo inauza mchezaji kwa sababu wewe unayekuja kumnunua umemtaka, na ukimtaka lazima ufike bei. Hivyo Feisal Salum Abdallah amewafanya Simba Sports Club kuvunja kibubu ama kutumia gharama kubwa sana kumpata ama kupata saini yake kumng'oa pale Azam Football Club. Na kesho Feisal Salum Abdallah anatambulishwa rasmi Msimbazi na anarithi. Sasa wewe fikiria, Feisal Salum Abdallah pale Msimbazi anarithi mikoba ya nani? Na je, Feisal Salum Abdallah akifika Msimbazi ataingia kwenye kikosi moja kwa moja au kutakuwa na mashaka? Au unaona ni mchezaji gani pale Simba Sports Club anaweza kumtishia ama kumweka benchi Feisal Salum Abdallah? Tuachie komenti yako hapo wewe kama mwana Goja Media, lakini pia mwana michezo na mwana Simba Sports Club, tuwekee komenti yako hapo kwamba unamuona Feisal Salum Abdallah akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa maana Simba Sports Club sio tu Feisal Salum Abdallah, kuna wachezaji ambao wengine wamesajiliwa msimu huu ambao bado hawajatambulishwa. Tukumbuke kwamba Simba Sports Club wanaanza kutambulisha wachezaji wa ndani, then watatambulisha wachezaji wa nje. Na kuna pia tukio la uzinduzi wa jezi mpya litafanyika kule Ngorongoro. Yes, litafanyika kule Ngorongoro. Simba Sports Club watatambulisha jezi zao mpya za msimu mpya wa 2026 2027, na zoezi hilo litafanyika tarehe 1 mwezi Agasti. Kwa hiyo tarehe 1 mwezi Agasti tutegemee kuona uzi mpya wa Msimbazi. Unaambiwa huo uzi ni moto, huo uzi ni moto. E bana, kutokana na hiki ambacho kinaendelea, Feisal Salum Abdallah kujiunga na klabu ya Simba, basi Kuna yule Mchome Mapovu, nafikiri wote tunamfahamu Mchome Mapovu. Amekuwa ni mtu ambaye ni kama mwana Simba, lakini amekuwa akiikandia sana Simba Sports Club, but we didn't know and we don't know nini kinatokea mpaka Mchome Mapovu anaamua kuikandia na kuisifia Young Africans. Anaikandia sana timu yake Simba Sports Club. Tunakumbuka wote kwamba Mchome Mapovu alikuwa ni mwana Simba kindakindaki hapo awali. Alikuwa ni mwana Simba ambaye ukizungumzia wana Simba ambao walikuwa ni kindakindaki, kila game alikuwa anaenda hadi nje ya Tanzania kuishabikia Simba Sports Club, lakini siku hizi amegeuka. We don't know what happened to him, lakini ameonyesha kuappreciate ama kukubali hichi ambacho Simba Sports Club wamekifanya. Yes, siku zote wanasema kwamba adui yako ama mtu usiyemkubali akifanya vyema, wewe mkubali tu. Kwa hiyo Mchome Mapovu ame appreciate sana na amewapa shout nyingi sana Simba Sports Club kwa kumsajili Feisal Salum Abdallah, kwa maana Feisal Salum Abdallah ni ndoto pia ya klabu ya Young Africans. Yes, Young Africans bado wanamtaka tena Feisal Salum kwa sababu ni mchezaji mzuri na mchezaji ambaye ana kiwango bora, lakini umri wake bado unaruhusu kucheza mpira kwa muda mrefu. Consistency yake, uwezo wake mkubwa akiwa uwanjani, uwezo wake wa kufunga. Yes, ni mchezaji ambaye anastahili kukaa kwenye timu yeyote. Amekuwa akihusishwa na vilabu vingi kutoka nje ya Tanzania, lakini Simba Sports Club wameona no, it's ours. Yes, ni wa kwetu, tunatakiwa kumchukua kwa sababu tukilemba mwandiko anaweza akachukuliwa na vilabu vingine and we need him. Yes bana, usiache kufuatilia Goja Media ili uweze kupata update zote za moto kuhusu michezo na burudani, lakini pia tutakuwa sambamba na wewe kuhusu usajili mpya wa 2026 2027. Usiondoke. We love you. Bye bye.